Yes, so tumetoka kushuhudia couple imeshaondoka. Couple ambayo imevutia kiukweli. Mwenyewe nimeipenda, nimeielewa. Jamani, watu wanapendana hapa ndani. Hatuongopei mtu. So it is serious. It is what it is. Now we are ready. Girls?
Yes.
Mbona kama mmepoa jamani? Hamna bado mna viwivu vyenu?
Hapana.
Eh? Hapana. Okay, fine. Haraka haraka nataka nimletee mtu hapa kwenu. Oya, bro. Karibu, uwanja ni wa kwako. Yes. So this is our gentleman ambaye amefuata kuja kuchukua chuma yake ile humo ndani. Ngoja tuangalie atatoka na mtoto mzuri kweli. Ana mic hapa. Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Fiti fiti.
Fiti fiti kabisa.
Maana yako nimeipenda.
Inauza bei.
Hiyo ya macho au ya nini?
Haisa macho. Ya vumbi tu.
Vumbi. Ah. Watu wasafi nyie. Eh bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daislon Masenda au kifupi Dais.
Dais.
Yeah.
Dais, wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Kigamboni kuna wakaka nyie. Eh. Haya, Kijichi naye ndio iko huko huko.
Huko huko.
Huko Kigamboni.
Karibu karibu.
Maana mtu aliotoka kuchukua chuma hapa katoka Kigamboni mjue.
Tutakuwa tunapitiana mwenzangu.
Sema mmetufakamia sana watu wa Kigamboni vipi bwana? Mnaangalia sana mchongo sio?
Yeah, tunaangalia sana.
Ni BigBongoTV. Pop the Balloon. Ukitaka wa kwako na unakuja hapa tunakupatia wa kwako. Si kwa sababu tunachukua tu tunakupa, la, swaga zako, muonekano wako, na wewe unachagua lako unalipenda, vitu kama hivyo. Eh bwana Daz.
Yep.
Age yako tafadhali.
Age yangu 31, 31.
31 bwana.
Yeah.
Eh bwana, safi sana. Uko katika age sahihi kabisa kutafuta mwenza, au sio?
Yeah, kweli.
Ulishawahi kuumizwa?
Yeah, mpaka age hii, I mean nishakuwa na mahusiano nyuma. Ina maana mpaka kufikia hapa, yapo unaweza kuwa na mahusiano fuelewi yanahusiana na nini hapo yapo tu.
Okay. Sasa unapiga mishe gani?
Mimi tuseme ni hip hop culture na pia ni dereva.
Nigee kidogo, nishanie kidogo kwanza.
Siku nyingine.
Hapana, watoto mnataka hip hop hamtaki? Sasa utakosa toto humo ndani.
Kuna shangazi pale kasema hataki msanii.
Watu wanauza mahindi lakini hatuwezi kuambia na waende wakachukua mahindi yao waje hapa.
Unaweza kuanza kuchana ukakosa, saa nyingine bahati yangu iko pale.
Ndio ushasema mwana hip hop. Wewe akakwambia mwana hip hop gani? Hamtaki.
Siku nyingine.
Mbona msemea?
Haya, unaona?
Eh? Da. Ah, unaona wamekataa kuchana, watoto wamekimbia.
Wote wamekimbia.
Wagumu nyinyi. Eh bwana, wabishi mna nini?
Sijui kwa nini, yani kuanzia game tu yenyewe. Game tu inatukataa, tuko underground hip hop nini? Kule wako wenye hela. Umeona? Ndio maana watoto bado wanatukataa.
Sawa.
Tutachange labda.
Sawa, hamna shida. Bwana, mimi naomba tu move kidogo.
Yeah, okay.
Naomba tuanze kule kule alikopasua.
Tuanze kwa shangazi bwana.
Au sio? Shangazi tena. Eh?
Sikasema shangazi?
Mbona umeanza ukorofi mapema? Eh bwana, mambo vipi?
Safi za muda huu.
Safi, uko poa?
Niko fresh.
Majina yako?
Naitwa Mama Mboni.
Mama Mboni bwana, unakaa wapi?
Mimi natokea Buza Uswahilini, na ndio maana hata ukiniona muonekano wangu tupu wa Kiswahili.
Mama Mboni, miaka yako mingapi?
Na miaka 47.
47.
Japokuwa sipendaji sana nitaje miaka yangu, maana miaka nayo.
Inakosesha chance.
Mwisho wa siku wananzengo huko waanze kunichamba. Haya, lile bibi nalo limefuata nini pale? Ina maana hana mume mpaka saa hizi, umri wote huu. Kakosa asubuhi, usiku atampata nani?
Mama Mboni bwana, unaongea sana. Ndio Uswahilini.
Ndo Swahilini kwetu mambo yetu haya.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu yani kitendo cha kusikia tu msanii mimi uaga hapana.
Kwa nini?
Na age pia inahusika. Mimi nina 47. Yani anafanana na mtoto wangu wa kwanza. Mimi niliwahi kuolewa, nimeolewa na miaka 16 tu. Nishaolewa.
Mbona ilikuwa mapema sana?
Kwa hiyo nina mtoto kama yeye, nina mjukuu ambaye yeye anaweza akawa mkewe.
Aya. Kuna kingine zaidi ya hicho, muonekano nini?
Hata muonekano sio vitu vyangu. Pamoja mi bibi.
Bibi mwenye ndimu zake mjini.
Yaani bibi wa kidigitali sio bibi wa analoji.
Bibi kachachuka.
Sana tusijatiwa ndimu niko hivyo. Ukinitia ndimu ninakubali.
Bibi wa kupashwa.
Tena.
Au si wa kukobolewa.
Bwana bibi Nainai huyo.
Sio vitu vyangu hivyo. Yaani muonekano wake sio muonekano wa mimi.
Yaani bibi tu anaonekana mambo lele lele.
Ah, hivi tu.
Ah?
Si unaona?
Mm.
Ah, sana kwanza kudusha nyuma unajifanya kama Beyonce.
Unakumbuka enzi zako, msichana wa zamani.
Kumbe.
Bwana acha. Okay, bwana hip hop. Bwana Days, umemsikia Mama Mboni?
Ya, nimemsikia.
Una comment gani?
Comment yangu tukudi comment ya kwanza itakuwa ni kule kule, unasema penzi sio umri, it's okay, lakini tukija kwenye swala la usanii, kwa sababu ndio maana wenyewe tukiulizwaga hatupendi kujiita wasanii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunakwambia hip hop artist kwa sababu kuna vitu viwili.
Ndio.
Kuna wengine tunafanya movement za kuokoa jamii. Kuna ile wasanii wa bongo bongo flava ndio wasanii.
Yes.
Umeona? Sisi mara nyingi tunaambia hip hop culture.
Ndio.
Tunadili na hip hop.
Okay.
Kwa sababu unajua hata kwenye nguzo za hip hop ziko tano, unajua.
Mhm.
Unaweza ukawa mtu wa graphic designer.
Yes.
Huyo yote ni hip hop. Wachoraji wote au graphic designer, DJ, sijui nini, wote kwenye kategoria ya hip hop.
Okay.
Ndio maana hatupendi kusema sana sisi kama wasanii.
Okay. Kuna comment nyingine zaidi ya hiyo?
Comment nyingine Tanza jimu.
Upungue kidogo. Kitambi kimwatisha watoto.
Kama nimeambiwa kwa maybe labda sio type yake, kwa hivyo nitaanza gym. Nitaanza kwenda gym.
Nataka wewe kukatika katika.
Katika.
Okay. Hamna comment nyingine kwa Mamboni naye ukamwachia labda kwa sababu bwana mimi 1 2 3 4 5 6 10.
Amna, yuko vizuri kwa sababu kuna wengine jigo ukiona unaona kabisa jigo anajitunza, yuko vizuri.
Mhm.
Asante.
Sasa hiyo mashallah iendane na huruma ka. Mamboni.
Roho nzuri ninayo ila huruma sina katika hilo.
Sura sio roho.
Ndo maana yake.
Ehe.
Ya, tumekosa mke.
Tumekosa mke. Akikunjwa kunjwa baadaye kidogo sinaweza katukane.
Maybe anaweza kukunjua baadaye.
Kwa namna gani?
Ni namna gani?
Naomba tusogee hapa. Mamboni? Mama Mboni unakuja wapi bwana? Mbona kaa sasa unamtaka yule hizo wa watu nyie huyu? Huyu na sasa ushapasua puto letu. Ah, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Mzima?
Niko poa.
Jina?
Bright Diana.
Pretty Diana. Ila leo nafundisha kudeka uweze. Ah, Pretty Diana. Aya, na mimi ngoja sasa nideke. Pretty Diana. Una miaka mingapi?
25.
25. Mazito. Leo nimepatikana mimi. Umependeza na maana yako.
Asante.
Mwanamke wa pozi yeye. Aya, ngoja mimi endelee hivi hivi ndivyo tuchanganye. Anyways, unakaa wapi?
Naishi Mbezi.
Mbezi ipi?
Mbezi Beach.
Sio hii yenye makolongo makolongo napanda nashuka.
Hapana, sio wazi yangu ya kuishi huko.
Kabisa.
Yeah.
Pretty Diana.
Be.
Umetupasulia leo puto letu. Why?
Sijamridhia.
Kwani kuridhia ni vipi?
Yaani sijamkubali.
Kukubali ni nini?
Yaani sijampenda.
Yes. Nilikuwa nataka kusikia hilo jibu. Hujampenda kwenye lipi labda? Nipatie sababu mbili tu ambazo zinafanya bwana mimi sio mwanaume ambaye namhitaji.
Mi kiufupi sipendi mwanaume mwenye kitambi.
Kwani unaona na kitambi? Kiko wapi?
Anacho. Jamani, sikile pale jamani.
Si ni koti hilo.
Kweli?
Umeangalia vibaya. Ndio maana nakwambia uvue mawani.
Na hapana, naona.
Kweli?
Yeah.
Bwana kitambi kweli hicho?
Yaani sijui nimeshiba sana. Au bila kula.
Ehe.
Hicho tu basi, hamna chingine.
Cha ugali. Kitambi cha ugali sasa kile.
Mimi sijui, lakini ndio hicho tu ambacho sijapenda.
Ila kwingine muonekano nini na nini.
Yupo kawaida.
Kawaida, haja kushtua.
Hajanishtua.
Comment yote?
Comment napata comment inabidi maybe labda nibadilike, lakini yuko vizuri naye pia.
Una baya wewe?
Mimi sina baya.
Okay. Mimi sina comment tena hapo. Tuje hapa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Jina lako?
Nuru.
Nuru.
Mm.
Umetoboa kipindi kama mimi.
Yeah.
Ulilia siku ya kwanza?
Hamna, nimejitoboa mwenyewe.
Wewe una roho ngumu.
Kuliko kuvimba pua baadaye.
Kwani kuna nini kwa kuja kutoboa pua na kuvimba pua? Mbona sijaelewa?
Yaani mtu anaweza akakutoboa huko afu baadaye akaenda huko kwa mchati wake, dada wewe huku pua linatoka maji kupona uponi pini uvae.
Kiungu. Kiungu. Unajua ananikumbusha mtu alikuja hapa. Okay, fine, sitaki kuongelea hivyo. Ila unafanana naye, si nani yako? Ulimuona?
Hapana.
Anaongea kama wewe.
Sijamuona.
Muuza mapupu.
Sijamuona.
Mbona unafanana naye?
Binadamu si wawili wawili.
Una uhakika? Wewe wawili wako yuko wapi?
Pacha yangu.
Ndio muuza mapupu.
Binti yangu.
Muuza mapupu naye.
Hapana, ni kadogo tu.
Eh?
Ni binti yangu ndo pacha yangu.
Mtoto wako. Una mtoto?
Yeah.
Mwanga na mdogo. Miaka yako msema mingapi?
21.
21. Okay, ni mdogo sana.
Yeye ana miaka 3.
Miaka mitatu mzana miaka mingapi?
18 hivi.
Na okay, 18 ni mtu mzima huyo. Unakaa wapi hapa Dar es Salaam?
Nakaa Gongo la Mboto Longoni A.
Maisha unafanya maisha gani?
Mimi naigiza. Naingiaga live kwenye mawigi.
Mimi nataka niambie kwa nini alipasua puto.
Kwa sababu jamani, hata hivi tukitembea kwa kweli mtu atajua huyu mtu na mko wake au kaka yake, hivyo tu kwa kweli.
Kwani baba mtoto yeye ana muonekano gani?
Ni mdogo.
Baba mtoto wako? Mnafanana fanana.
Ila yeye ni mrefu kidogo, afu ni mwembamba.
Sasa mama usile chuma kwa chuma hicho.
Chuma kwa chuma cheche, lakini ndo yaani tupo sawa. Huyu hapo hadi nikitembea naye mtu anajua kabisa anko wangu kabisa, anko. Haya hata tukasimamishwa na polisi bure, tukafungwa huko. Haya wewe mtoto wa watu shule vipi? Mambo yakawa mengi.
Sio kwanza. Ulijibu chuma kwa chuma nini?
Cheche.
Haya watu wakavu. Cheche zinafanya nini? Kwa sisi watu wa baba tuwachukue mabonge.
Sio hivyo.
Ehe.
Yaani kama nilivyosema jamani, yaani ukitembea naye mkaka watu ataenda kufungwa bure, polisi atoke asubuhi, mambo akawa mengi. Maana hapo mtu atajua huyu mwanafunzi, tunafungiwa vipi mtoto wa watu mpaka sasa hivi?
Na kumbe ana mtoto.
Kwa hiyo yani kwa kweli hapana.
Haya, guys, umemsikia mtoto wa watu chuma kwa chuma, yeye anapenda chuma kwa chuma.
Yeah. Nimemsikia.
Wewe unasemaje kuhusu hiyo kwanza chuma kwa chuma?
Kweli cheche.
Cheche.
Kweli cheche.
Kwa hiyo unaona atakutoa pumu huyo.
Ya, ila unajua kuna kitu kimoja.
Ehe.
So unamjua Rick Ross, Rose.
Yes.
Rose unajua ana date na, ukimwangalia Rose mwili wake na mtu ana date naye, tusingeweza kufungwa. Sababu angeanza wale, angefungwa wale.
Wale wenzetu wapo Ulaya. Kumbuka sisi tuko hapa, Wagambo hawana hela. Kwa kupata hela kwako.
Kia Mungu. Kia Mungu, ehe. Wewe na hutaki kushikwa shikwa na wagambo.
Aka, ya nini mimi kwenda kung'atwa na mbwa wakati nina neti kwangu?
Wewe bwana, wewe una uhakika unakaa Gongo la Mboto?
Nakaa Gongo la Mboto Longoni A.
Longoni yeye. Mbona Longoni?
Ulongoni A.
Ulongoni. Kule chini chini kule.
Kule Uswahilini.
Ah, kule kuna fanana fanania kidogo natandika. Au unasemaje?
Kweli kabisa.
Maeneo fulani hivi hapo hapo kwa Mtogole.
Misiba michache shughuli nyingi.
Watu wa afya huko kwenu eh?
Na wakifa enda kuzika huko vijijini.
Ah. Eh bwana, hii hatari. Ah? Hapo kakauka? Nye. Ah, mimi sitaki kuendelea kuongea naye. Una comment yoyote?
Comment yangu ni kwamba ukiwa naye, ukijiona leo umeenda kutafuta, umekosa hela, usirudi nyumbani.
Haya bwana, sawa. Guys, kijana kakosa mke hapa au unakauruma huruma kidogo kanaendelea hapa?
Yaani kuhuruma ni kumhurumia mimi, yani asilichukue, maana huruma yangu ndio hiyo, ataenda kutoa hela. Yaani kunihurumia mimi, ndo huo huruma wangu.
Na wewe unamhurumia. Sasa hela anazo.
Hela anazo, lakini kufaidisha watu wengine wenye kutafuta nguvu nao kwa sio nzuri.
Wakati wewe unataka namna gani?
Chuma kwa chuma cheche.
Chuma kwa chuma cheche. Mimi I'm here. Chuma kwa chuma cheche. Eh bwana, hizo cheche ngoja tuziongelee na hapa, hizi cheche za huku zinasemaje? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Full mkazuzo.
Niko poa kabisa.
Chuma kwa chuma?
Cheche.
Au sio? Okay, fine. Jina lako nani?
Latifa.
Tifa, Tifa kama Tifa. Wakina Latifa wanakuwa wazuri wazuri, sijui kwa nini yani. Mungu kawajalia hivyo.
Tuangalie majina ya kwa watoto wetu mtaani huko. Ita mtoto Tifa, unamuita mtoto Kufa. Mwanja, atakuwa na njaa maisha yake yote. Alafu uje kupiga kelele kwa nini mwanao kutumia pesa? Bwana Tifa, una miaka mingapi?
20.
20.
Yeah.
Umemsikia Days?
Yeah.
Nimemsikia.
Kwa nini umepasua puto?
Mi hapo kwenye udereva, yani roho yangu haitaki kabisa.
Udereva.
Yes, kasema ni mtu wa hip hop afu ni dereva.
Wewe unajua anaderevesha kitu gani?
Hicho hicho, yani hata dereva pikipiki si udereva.
Sababu nyingine ambayo imekufanya usimtake kaka watu.
Hicho tu dereva.
Akiacha udereva,
Hapo sawa. Nawezi kuacha, si ndo kinapompa riski.
uona uhakika gani kama ndo anafanya hiyo udereva maisha yake yote?
Sikasema afu kasema yeye ni hip hop, yani hiyo hip hop ni emergency, lakini yeye ni dereva.
Yaani kwa ile ufupi tu wewe hupendi mabodaboda
Yeah, yani bodaboda dereva yoyote simpendi.
kabisa, hata ina mamilioni huko.
Kabisa. Yeah, simpendi.
Sawa. Kwa hiyo madereva bwana, sijui hata mna silika gani na nyinyi. Tumetoka kuwasema wasanii, madereva wana tabia gani kwa haraka haraka?
Kila mtu ana tabia zake yani. Sasa sijajua huyo ni dereva wa nini, labda niambie.
Umeulizwa wewe dereva wa nini moyo wa mtu, dereva wa pikipiki, dereva bajaji, atuambie.
Bajaji.
Hapo hapana.
Sasa bajaji si kuna kile kinakaa pale kati. Wewe na una wivu wewe.
Bajaji hapana.
Huo wivu.
Wivu nao ndio, lakini dereva bajaji si kama pikipiki tu.
Kwa akiacha kuendesha pikipiki, yaani asiwe tu dereva, akafanya fanya tu harakati zingine.
Hapo sawa, yani at least awe hata mjasiriamali.
Ehe, unasemaje hapo baba wewe?
Unajua siku zote kwanza, unajua unaweza ukaikataa kazi. Unajua changamoto za ile kazi, watu wakazielewa tofauti ujue. Umeona? Watu wakazielewa tofauti.
Yes.
Sa ashumu hiyo udereva unaweza kuta naenda kupangia sehemu nzuri, maisha yakawa mazuri, kwa sababu siku zote mwanamke anaangalia mahitaji yake umtimizie.
Sasampa.
Siku hizi ndo wanaita sasampa.
Sasampa, sasampa.
Hicho tu.
Ehe. Kwa hiyo wewe hutaki kuacha udereva kwa ajili ya bebe.
Unaweza ukastiki kwenye hip hop napo akakwambia baadaye, napo akakwambia uache.
Uache. Kwa hiyo wewe?
Kuna nyimbo moja ya Belle 9 sikumbuki ya muda kidogo. Alikuwa hivyo na girlfriend wake anampa support kwenye muziki.
Harakati.
Kumbe hataki. Dakika za mwisho alivyokuwa tu star, Bebe kajimwaga. Na kati Bebe alikuwa anampa support mwanzo.
Hivi alikuwa Bella au alikuwa Ben Pol?
Ben Pol, Ben Pol, Ben Pol.
Niko vizuri?
Yeah, Ben Pol.
Ah, kisha iko vizuri. Jichanganye.
Alikuwa Ben Pol, ya.
Okay, kwa sasa tunasema kila mtu astick na kitu chake.
Ya kweli.
Yaani nipende kama nilivyo hizo.
Kama nilivyo.
Na mtu akupende kama tumekosa wake.
Kama nilivyo. Tumekosa.
Tumekosa. Kabisa?
Tumekosa. Labda next time.
Iko hivi. Si vibaya kuja hapa ukakosa mwenza wako. Si kitu kibaya na wala sio mkosi. Naongea pia kwa niaba ya watu ambao wananitazama sasa hivi. Mwingine anaweza katia hofu kwamba nikienda pale naweza nisitoke na mtu yoyote, itakuwa aibu. La hasha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa mtu sahihi yule ambaye wewe unamhitaji katika maisha yako. Sawa? Na Mungu anampa mtu kitu kinachomfaa. Hatuko hapa kulazimisha mahusiano kwa sababu hatutaki watu waende nje waumizane alafu wanakuja waambia hamna chochote. No, sisi tunataka comment nzuri. Kuna mtu ambaye hapendi kusifiwa jamani, tuongee tu ukweli. My dear, kukosa mpenzi hapa leo doesn't mean kwamba kesho utakosa. Jua kwamba leo wakwako hakufika, kalala nyumbani, so tomorrow atakapokuja na wewe pia utakuja. Au unasemaje?
Yeah, kweli.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thanks.
Sina comment nyingine yoyote.
Asante.
Asante, karibu sana.
Asante.
Yes guys, kama mnavyoona tumetoka kuitoa kapu yetu ya kwanza ile, bado hatujapata kapu nyingine mpaka sasa hivi. Tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba hawa warembo hapa wanapata soulmate kabisa, yani watu ambao wataenda kuwatuliza wakatulizana kabisa, wakapika na vikapakuliwa vikaliwa. Sasa mimi nataka kumuita mtu mwingine. Nani?